Habari za asubuhi Tanzania, habari za asubuhi hata kama uko nje ya Tanzania, karibu sana. Ikiwa leo ni Disemba 4 ya mwaka 2020, karibu ili tuweze kupita na kuangalia nini hasa kimejiri asubuhi ya leo magazetini. Mimi naitwa Maria Kalonga na moja kwa moja na gazeti la HabariLeo, bila kusahau gazeti la DailyNews, The National Newspaper. Na haya ndio magazeti yetu pendwa kabisa tulionayo asubuhi ya leo. Na tuanze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa kabisa iliyoamsha gazeti la HabariLeo asubuhi hii inasema umilikishi wa ardhi sasa ngazi ya mtaa, wananchi wote kupata maji 2030. Habari nzuri kabisa unajipatia katika gazeti lako la HabariLeo. Ujenzi daraja Jangwani wanukia, hii ni neema kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa ukizingatia kwa wale ambao wanakutana na adha kubwa katika eneo la Jangwani, hivyo ujenzi unanukia. Habari kwa kina, jipatie gazeti lako la HabariLeo. Fedha sherehe za uhuru kumalizia hospitali Dodoma, huku Majaliwa atoa maagizo 7 kwa waajiri wananchi wote kupata maji 2030. Ukurasa wa mbele kabisa utaweza kupata habari hii kwa kina, gazeti la HabariLeo. Tugeuke kujua nini hasa kimeendelea upande wa burudani na michezo ndani ya gazeti la HabariLeo ukurasa wa nyuma. Tunaambiwa Lwandamina kamili Azam, huku KMC Dodoma Jiji vita ya nafasi, Mkwasa aitambia Yanga na Ntibazonkiza anasema sina maneno mengi, nitafanya kazi kwa vitendo. Haya ni maneno ya kiungo mpya kabisa aliyepitisha wino katika mkataba aliosaini katika timu ya Yanga. Tugeuke sasa kujua gazeti la DailyNews, The National Newspaper, limeandika nini siku ya leo. Habari kubwa kabisa ambayo ukipita na utaiona katika gazeti la DailyNews inasema fedha za sherehe za uhuru kutumika kununua vifaa tiba hospitali ya Uhuru mkoani Dodoma. Kurasa wa 3 utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi, na hayo ni maoni au tunasema hayo ni maagizo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Mwinyi atoa maagizo utekelezaji wa miradi, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo. Majaliwa asisitiza mafunzo mahala pa kazi, habari unaipatia pia ukurasa wa 3 gazeti la DailyNews, The National Newspaper. Upande wa burudani na michezo, nini hasa kimeweza kujili siku ya leo? Mashujaa wa AFCON kupatikana nchini Mauritania, huku timu ya jeshi ya wanawake wacheza golf yazidi kujinoa. Kiungo mpya wa Yanga ahidi makubwa kwa timu hiyo, huku Lwandamina ahidi mazito Azam. Na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimeweza kujiri kwa siku ya leo. Tulianza na upande wa mbele, kama namaanisha habari kubwa zilizojiri, na tukamalizia na upande wa burudani na michezo kuweza kujua nini hasa kimejiri siku ya leo. Mimi ni Maria Kalonga. Kubwa ambalo naweza nikakusisitiza ni kwamba usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili basi habari zote zikufikie katika kila pembe ya dunia ambayo wewe utakuwa unapatikana. Nikutakie siku njema.